Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena kama ilivyo kawaida kwa siku yetu ya leo, baada ya swala ya dhuhuri huwa tunaendelea na darasa letu kwa upande wa somo la fiqhi, na leo hii tutaondokea kwenye babu thamina ashara al-itikafu, kwa maana tutakuwa tuna babu al-itikafi. Tunakusihi ndugu mtazamaji kushirikiana pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Albabu thamina ashara, mlango wa 18, al-itikafu, utahusiana na itikafu. Mlango wa 18 utahusiana na swali zima la itikafu. Tutajua tumeisoma kwenye mlango huu babu itikafi, tutajua itikafu ni nini kilugha, kadhalika kisheria, na tutaona shuruti zile za itikafu, kadhalika tutaona yale yaliyosuniwa na yaliyokuwa ni mubaha hadi pale ambapo tutafikia kwa leo hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-i'tikafu fi lughati, i'tikafu kilugha, luzumu shay'i ni kujilazimisha na kitu, wa habsu nafsi alaihi, na kuizuia nafsi juu ya kitu hicho ukawa uko nacho. Hii ndiyo kilugha. Yuko itikafu, ina maana yuko kwenye lazima ya kitu alichojilazimisha nacho na atajizuia kuwepo kwenye kitu hicho. Al-itikafu fi lughati, itikafu kilugha, luzumu shay'i ni kujilazimisha na kitu, wa habsu nafsi alaihi, na kuizuia nafsi yake mtu juu ya kitu hicho. Wa fi shar'i, na katika sheria, yani kisheria, itikafu luzumu almuslimi almumayyizi ni kujilazimisha Muislamu aliye mpambanuzi, kwa maana aliyefikiria miaka 7, masjidan, kukaa ndani ya msikiti, litaati llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu. Hiyo ndiyo kisheria, ni kujilazimisha kwa mtu Muislamu almumayizi, aliye mpambanuzi, ni kuanzia miaka 7 kwenda mbele, masjidan, kukaa msikitini, litaati llahi azza wa jalla, kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu. Tayari hapo Wa hukumuhu, na hukumu yake itikafu, huwa sunnatun, hiyo ni sunna, wa qurbatun, na ni ukurubisho, ila Allahi taala, wa kwa Mungu mtukufu. Huwa sunnatun, hiyo itikafu hukumu yake ni sunna, wa qurbatun, na ni ukurubisho, ila Allahi taala, wa kwa Mungu mtukufu, kwa maana unajisogeza karibu naye ili akupende, akupe radhi zake, halafu akupe pepo yake. Liqaulihi azza wa jalla, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu, Mwenye nguvu na utukufu aliposema kwenye aya hii iliyoanzia nyuma, antahira baitia, tukawambia Ibrahim na mwanawe Ismail, antahira baitia, kwamba waitaharishe nyumba yangu, kwamba itaharisheni nyumba yangu iwe safi, litaifina, kwa ajili ya wenye kuzunguka hapo, walakifina, na wenye kukaa hapo, warukai sujudi, na wale wenye kurukui na kusujudi, kwa maana wale wenye kuswali. Itaharisheni isiwe na uchafu wowote, tokea masanamu na hadi usafi kama ni usafi. Na mpaka leo ukienda Maka, basi hali ya usafi unaikutia iko vizuri. Tumefahamiana eh? Tokea asili huko kwamba waliambiwa Ibrahim na mwanawe Ismail waitaharishe hii nyumba, tena kuwa ni nyumba ya Mungu kwa ajili ya wale watakaozunguka pale na watakaokaa pale pembeni yake wakawa wanafanya ibada mbalimbali, waruka sujudi, na wale wenye kurukui na kusujudi. Wa hadhihi alayatu, na aya hii dalilu, ni dalili ala mashruiyatihi, juu ya sheria yake, kwamba kuwa kuitakifu ni jambo la kisheria. Kumbe hata fil umami sabiqa, hata kwa umma zilizotangulia nyuma. Wa hadhihi alayatu, na aya hii dalilun, ni dalili ala mashruiyatihi, juu ya sheria yake ile kuitakifu kwamba ni jambo la sheria, hata fil umami sabiqa, hata kwa umma zile zilizokwisha kutangulia huko nyuma. Wa qaulihi taala, vile vile na kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, wala tubashiruhunna, wala musichanganyike nao hao wanawake, wa antum akifuna fil masajidi, na hali ya kuwa nyinyi mumekaa msikitini. Hii ni kuonyesha kwamba inajuzu kuitakifu msikitini wanaume na wanawake, mtu na mke wake, lakini kwa masharti kama tutakavyokuja kuona huko kwamba ya kuto kugusana ikawa kama wako nyumbani hivi. Tumefahamia, na tutakuja kuona ni yapi yanajuzu. Wewe unaweza kusogea kwa mke wako, mke akasogea kwako kwa dharura na mengineyo, lakini kukaa kama makazi ya nyumbani ya kujisahau na muko msikitini, hili limekatazwa. Tumefahamiana eh? Wala tubashiruhunna, wala msichanganyike nao hao wanawake, wa antum, na hali ya kuwa nyinyi, akifuna fil masajidi, mumekaa misikitini, mmejilazimisha kukaa kwa nia itikafu. Hilo msifanye. Mke aweko nyuma huko na mume aweko mbele. Inakubalika kujifanyia kijihema maalumu kama ni mwanamke akafanya pazia au hema, kwa maana ya hema akajizungushia kitu, au hata yule mwanamme. Tumefahamiana eh? Jalie msikiti una nafasi kama hapa, hataki kukaa huku, atakaa kama kule pembeni, mwenyewe atajifanyia kihema, au kama huko kuna wanawake pazia litawatosheleza, au ni mmoja tu au wawili, basi watajifanyia kihema. Inajuzu hilo, tutaona huko mbele inshallah. Kwa upande wa hadithi wa ana Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa mama Aisha radhi za Mungu zishukie juu yake, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama, hakika mtume sallallahu alayhi wasallama, kana yatakifu, alikuwa akiitakifu, yani akikaa msikitini alikuwa akiitakifu al-ashra al-awakhira, kwenye siku 10 za mwisho, min Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, hata tawaffahu Allahu, mpaka kamfisha Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga Ramadhani 9, ya 10 hakuifikia, lakini makumi yote alikuwa akiitakifu. Tumefahamiana eh?
Kwenye kumi la mwisho, isipokuwa kuna kumi moja huenda tukaona humu au kitabu chingine alitakifu kumi la kati, lakini lilipoisha ule muda wake wa siku 10 kwa 11, akawaambia kwamba aliyekuwa akawaambia maswahaba zake, aliyekuwa ameitakifu na mimi kumi la pili atakifu kwenye kumi la mwisho. Kwa hiyo tunachukulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha kuwa ni mwenye kuitakifu msikitini kwa kila Ramadhani katika hizo 9 ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Malengo ni nini? Kuiwafiki siku ya Lailatul Qadri, yani usiku wa Lailatul Qadri. Hiyo hadithi rawahu al-Bukhari, amepokea hiyo Imamu al-Bukhari. Wa ajmaa almuslimuna, na wamekubaliana Waislamu wote, hakuna aliyepinga au aliyekwenda kinyume, ala mashru'iyatihi, juu ya sheria yake hiyo itikafu, kwamba wanazuoni wote wanakubali suala la kuitakifu mtu Muislamu ni la kisheria, wa annahu sunna, na kwamba hiyo itikafu ni sunna. Wote kauli yao ni hiyo. La yajibu, hailazim itikafu ala almar'i, juu ya mtu, illa an yujibahu, isipokuwa atakapojiwajibishia, ala nafsihi, juu ya nafsi yake. La yajibu, hailazim itikafu ala almar'i, juu ya mtu, illa an yujibahu, isipokuwa atakapojiwajibishia, ala nafsihi, juu ya nafsi yake, ka an yandhirahu, kama kuinadhiria. Tumefahamiana, ana shida fulani, iwe ni maradhi au anatumainia apate kitu fulani, akamwambia Mungu, wallahi iwapo Mungu utaniondoshea au Mungu ataniondoshea tatizo fulani, nitajilazimisha kuitakifu siku moja, masaa mawili, kumi moja. Tumefahamiana eh? Au Mungu atakaponipa mtoto, tumefahamiana, atakaponipa kazi, akanijalia kupata kazi mathalani ya kheri, basi ninajilazimisha kwa Mungu nitaitakifu msikitini. Tumefahamiana eh? Hiyo kwake yeye, iwapo hilo jambo analolitumainia alipate au liondoke kwake, litakuwa basi itakuwa itikafu kwake ni lazima. Watu wengi nadhiri yao hupelekea kwenye kupiga ngoma, kwamba Mungu akinijalia kupata mtoto wa kike nitapiga dufu, maana huiona ndo ibada. Tunasema itikafu ni kurba, kujikurubisha kwa Mungu. Sasa jiulize, kuna dufu leo hii ya kujikurubisha kwa Mungu? Kwanza wakipiga wanaume wanafanya haramu, wanajishabisha na wanawake, lakini na wakipiga wanawake hayajaisha, yasubiri mtandaoni. Kwa hiyo itikafu kama hiyo huwa haijuzu nadhiri kama hiyo haijuzu kuitekeleza, kwa sababu lililonadhiriwa ni la shubha, ima ni la haramu moja kwa moja. Ama yule ambaye aliweka nadhiri mwanamke mmoja kwamba Mtume akirejea salama kwenye vita, salama usalmini, basi atapiga dufu mbele yake, atagonga gonga kidogo. Akamwambia kama ndo hivyo basi, aufi binadhiriki, tekeleza nadhiri yako. Hili kamjua halina makosa, halina dhambi yoyote, atapiga piga mwenyewe na kasida zake za kumsifu Mtume, akiisha yameisha. Lakini kwa sasa hakuna nadhiri, ni kutafuta dhambi kwa mtu kujinadhiria kwa Mungu kupiga dufu. Kwa nini asiseme nitafunga? Kwa nini asiseme nitatoa sadaka? Mpaka aende kwenye ngoma ili naye akate viuno na mtoto wake atunze pesa, kutafuta gharama ya bure. Na angelikuwa akaika nadhiri nitafunga, basi gharama ni iftari tu, hamna semaje. Lakini na akamchukue mpiga ngoma 100,000 itakwenda kwanza, awapikie, akawachukue, awarejeshe, na watakusanyika watu wengi watakaokuja kumwasi Mungu. Kwa hiyo kama atakuwa kajilazimisha nadhiri nini itikafu, kajilazimisha kwamba ni itikafu ya nadhiri, hapo itakuwa wajibu kukaa msikitini. Je, akae msikiti upi? Huenda ikawa tutaelezwa huko mbele. Haya, fathabatat sunniyatul itikafi, imethibiti sunna ya itikafu, wa mashru'iyatuhu, na sheria yake, bilkitabi, kwa upande wa kitabu yani Qur'ani, wa sunna, na hadithi za Mtume, ikiwemo hiyo tuliyosoma Mama Aisha ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari, wal ijma'i, na ijma'i ya wanazuoni kwamba wote kauli yao ni moja, itikafu ni sunna na ni jambo la kisheria. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya, shurutul itikafi, masharti ya itikafu. Sharti ni jambo linalokuwa liko nje ya ile ibada wenyewe. Kiambiwa shurutu salati, basi ni yale mambo yaliyo nje ya ile swala wenyewe, lakini kukamilia kwake ndiyo kukamilia kwa ile ibada wenyewe. Nguzo ndio inakuwa iko ndani ya ibada. Tumefahamiana eh? Shurutul itikafi, sharti za itikafu. Ifahamike kwamba al-itikafu, itikafu ibadatun laha shurutun, ni ibada ambayo ina sharti. La tasihu, haisihi ibada hiyo illa biha, isipokuwa kwa masharti hayo. Al-itikafu, itikafu ibadatun laha shurutun, ni ibada ambayo ina masharti. La tasihu illa biha, haisihi hiyo itikafu isipokuwa kwa masharti hayo. Kwa macho eh? Muangaliane mchana huu. Wahia, na masharti hayo, wahia, na masharti hayo. Kwanza, al-awwal an yakuna almutakifu musliman, awe mwenye kuitakifu ni Muislamu, mumayiza, aliyempambanuzi, ni miaka 7 kwenda mbele, kama tumeona kwenye definition ya kisheria hapo. An yakuna almutakifu, awe mtu mwenye kuitakifu, musliman, ni Muislamu, mumayizan, aliyempambanuzi, aqilan, mwenye akili. Fala yasihu al-itikafu min al-kafiri, haisihi itikafu kwa mtu aliyekafiri. Tumefahamiana eh? Atakuwa kaelekea siku, itabidi afanyiwe utaratibu wa kufahamishwa. Kama ana hamu ya kukaa, basi makanisa yako mengi tu, asikae msikitini. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo fala yasihu al-itikafu, haisihi itikafu min al-kafiri, kwa mtu kafiri, wala majununi, wala mwenda wazimu, kwa sababu yale yanayotakiwa hatofanya katika watu wa aina mbili hizi na hata watatu huko hawatofanya zile amali za kimsikiti. Wala sabii, wala mtoto mdogo, ghairi almumayizi, asiyekuwa mpambanuzi. Lakini mtoto wa miaka 7 basi atafanya japo mojawapo. Tumefahamiana eh? Kama yuko juzi ya amma ataigusagusa. Hata kule tulipokuwa tuna itikafu kule Kidoti mara hii, tulisisitiza sana watoto wa chini ya miaka 7 wasiletwe, lakini ndo mamama wamekuja na mababa wengine wamechukua, na tukawa tuko watu 624. Sasa walikuwepo watoto wadogo, nimewaona nikawaangalia watafanya nini. Nimewaona wana mmoja kakamata msafu, mmoja anamtajia mwenzake, anasoma kwa hifadhi Ingawa ndo mchezo ndo huo, wote wamelala kitumbo tumbo, lakini ndo mmoja anatajiwa na mmoja ndo anataja. Na kwa vile linalofanywa pale ni la kheri, basi mchezo huwa unapungua kidogo, sio kama vile. Sasa ikiwa chini ya hapo, itakuwa ni tatizo. Si kutwa kuja kumuona anacheza mpira ndani ya msikiti au wanafukuzana. Tumefahamiana eh? Ama albulughu, ama kufikiria balighi, wadhukuriyatu, na ugana dume, fala yushtaratani, haya hayashatishi kwamba lazima anayekaa msikitini kuitakifu awe balighi. Hii si sharti. Tumefahamiana eh? Awe kafika ile miaka ya tamrinu liswalati, kiasi ambacho mkojo ukimshika ataweza kusema. Tumefahamiana eh? Kama si bahati mbaya hata kukojoa inakuwa hakojoi. Tumefahamiana eh? Ingawa hii inategemea, maana hayo tunayosema tuliyoogopea aliwahi kutokea na mtoto kama miaka 10 hivi, lakini jitihada ya mama yake, lakini kakojoa. Tena ukojoaji wenyewe ni ule wa mtihani, nenda chooni. Tumefahamiana. Mama yake anasoma Qur'ani hajapata hata robo saa, kakojoa mtoto. Wengine huwa wana athari ya shetani, si sababu ya kunywa maji mengi, ni wagonjwa sasa. Tumefahamiana hapo eh? Aya, lakini dawa zipo eh? Anapata tiba mtoto mwenye kukojoa kitandani, na sio watoto tu, hata watu wazima wako. Tumefahamiana. Watu wazima wa kike ana mume anakojoa, na wa kiume ana watoto anakojoa, mpaka analala chumba chake, watoto wanamwambia baba kakojoa, na ni kweli. Tumefahamiana. Hatusemi yeye kwa kubahatisha. Kuna mtu mzima ana miaka kiasi mingapi, 55 hivi, tokea mdogo anakojoa kitandani. Tumefahamiana. Lakini alikuwa ana shetani, akawa na wasiwasi kuoa. Tumefahamiana. Akaoa yule mke, walillahi alhamdu, akamstahimilia, ndo analala chumba chake. Lakini nimekutana kama miaka 3, akanambia alhamdulillah, ile tatizo limeondoka, kwa sababu ilikuwa ni mtihani. Kuna siku akachaguliwa akasainishe mitihani, si hatari bara. Sema wallahi nilikuwa nikipata tabu kubwa sana. Sasa hili tatizo mtakuja kuuliza baadaye. Kuna mtu anazo dawa nzuri tu, asije akakata tamaa. Una mwari mzima anakojoa, ni sehemu ya maradhi kwamba hapati hisia, mara nyingi anakuwa ana shetani, mara nyingine kuchoka sana, akacheza mpira sana tu, kazi zake ni za kuchoka. Sawa. Ama albulughu wadhukuriyatu, ama kufikiria na uganadume, fala yushtaratani, hayashartishwi haya kuwa ni miongoni mwa sharti za itikafu. Fayasihu litikafu min ghairi lbalighi, inasihi itikafu kwa mtu aliyekuwa hajafikiria utu uzima, idha kana mumayiza, atakapokuwa ni mpambanuzi, yani ni wa miaka 7 kwenda mbele. Wakadhalika, na vile vile minal untha, kwa mwanamke. Tumefahamiana eh? Ikiwa mama yake kaitakifu na yeye kapenda kufuata, na mfuate. Umekwenda kuitakifu mtoto wako kapenda, sasa kuna watoto wanaonyeshea kheri ya mapema, basi usimrejeshe, kisha hakikisha hakojoi tu msikitini. Haya, sharti ya pili, aniyatu, kutia nia. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, innama, hakika si jambo jingine lolote, al-a'malu, kusihi kwa amali hizi mpaka zikawa sahihi na Mungu akazilipia kheri au hata shari, binniyati, ni kwa mujibu wa nia zilizonuiliwa, kila mtu katia nia gani.
Si hoja kumwona mtu kakaa msikitini pengine hata hana nia ya kuitakifu. Kuna mtu mmoja aliingia msikitini na akakaa muda mrefu, lengo kenda kamroga mtu asije akashinda kwenye ubunge. Tumefahamiana, wanamuona watu fulani, mbona leo mapema tokea saa 5 analipi, kumbe ana lake. Tumefahamiana, kenda kamroga mbunge mmoja aliyekuwa anagombania ili afariki, hasa hana lengo jingine, kwa sababu alimpata kiasi fulani, lakini alikuwa na tahadhari, alitapika akajisikia si vizuri, barabara almanusura. Sasa bwana mmoja alimanusula, tumefahamiana eh? Ehe, aende na maji. Sasa nia ni muhimu. Unaweza ukakaa kutwa nzima, lakini una lako ulilokusudia. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hiyo Imamu al-Bukhari. Nia ni muhimu, ni muhimu. Si tupo hapa, unaweza ukadumu kwenye darsa lakini una nia nyingine, basi utakuwa unapata hasara kinyume cha nini? Cha faida, kwa sababu amali yote muhimili wake, msingi wake, mwege wake ni nia. Inaweza ikawa nzuri kwa mujibu wa nia na inaweza ikawa ni mbaya kwa mujibu wa nini? Wa nia. Kwa hiyo fayanwi almu'takifu, atanuilia mwenye kuitakifu, luzuma mu'takafihi, kujilazimisha na sehemu ile anayoitakifu. Fayanwi almu'takifu, atanuilia mwenye kuitakifu, luzuma mu'takafihi, sehemu yake anaokaa itikafu, qurbatan, kujikurubisha kwa Mungu, kwamba Mungu ampende, wa taabudan lillahi azza wa jalla, na kumwabudu Mungu mwenye nguvu na utukufu. Sharti la tatu katika masharti ya itikafu, an yakuna al-itikafu fi masjidin, iwe itikafu ndani ya msikiti. Tena hili kina mama tuwaambie sana. Hapo nyuma mimi nilikuwa nikija sana huko mjini Ramadhani kufanya mihadhara ya kina mama, walikuwa wakiniita, lakini unakwenda wako kwenye madrasa wanapika, walillahi alhamdu, wamezungusha uzio, walillahi alhamdu, lakini wanasema wana itikafu na mara nyingine siku tatu, lakini wako kwenye banda la nini? La chuo. Hii sio itikafu. Atapata kheri tu kwamba kakaa fi sabilillah, lakini hapati thawabu za itikafu. Itikafu hii ni msikitini, eh? Liqaulihi taala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu anaposema, wa antum aakifuna fil masajidi, kwa maana wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Lakini kwa hapa mahalu shahidi, wa antum aakifuna fil masajidi, na hali ya kuwa nyinyi mmekaa wapi? Hakusema wa antum aakifuna fil buyuti am fil madaris. Kadhalika kuonyeshea itikafu inakuwa ni msikitini, walifilihi sallallahu alaihi wasallama, na kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallama, haithu kana yatakifu, pale ambapo alikuwa yeye anaitakifu fil masjidi, msikitini. Mtume hajaitakifu nyumbani. Wala yunkal anhu, wala haijanakiliwa kutoka kwa Mtume annahu itakafa, kwamba yeye aliitakifu fi ghairihi, pasipokuwa msikitini. Haijanakiliwa hili. Kama limefanyika basi hata mama Aisha hakulijua, maana angelisema. Tumefahamiana? Walifilihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa kitendo chake Mtume sallallahu alayhi wasallama, haithukana, pale alipokuwa yatakifu, anaitakifu fil masjidi, msikitini. Walam yunkal, wala haikunakiliwa kwa maneno wala kwa maandishi, anhu, kutoka kwake Mtume, annahu itakafa fi ghairihi, Kwamba yeye anaitakifu sehemu nyingine, kwamba isiyokuwa ndani ya msikiti. Tumefahamiana hapo. Sharti la nne la itikafu, an yakuna almasjidu alladhi yatakifu fihi, ni kuwa ule msikiti ambao anaitakifu ndani yake, tuqamu fihi salatu aljamaa, inasimamishwa ndani yake swala ya jamaa. Tumefahamiana? Ukinuilia kuitakifu msikiti huo hata uwe uko faragha kiasi gani, lakini swala ya jamaa japo ya watu wawili ina garantia kupatikana, kwa sababu itakuwa haina maana itikafu yako imekosa kheri, we unakosa swala ya jamaa. Umefanya nini? Unaacha nini? Na wakati salatu aljamaati tafdhulu salata alfadhi bi 27 daraja, swala ya jamaa inaizidi swala ya mwenye kuswali peke yake kwa daraja 27 au kwa riwaya nyingine 25. Sasa kwa maksudi wewe ukaitakifu uzikose swala za jamaa, itakuwa umefanya nini? Umefanya la maana kweli? Ehe. Kwa hiyo an yakuna almasjidu alladhi yatakifu fihi, ni kuwa msikiti ambao anaitakifu ndani yake, tuqamu fihi salatu aljamaa, inasimamishwa ndani yake swala ya jamaa. Wadhalika, na hilo linakuwa idha kanat muddatul itikafi, utakapokuwa ule muda wa itikafu yake, tatakhallaluha salatu mafrudha, utaingiliwa na swala ya nini? Ya faradhi. Maana pengine itikafu yake ni ya masaa mawili matatu ya mchana wa asubuhi, hilo sio tatizo. Tumefahamiana. Wadhalika, na hilo linakuwa la kuwa itikafu haiwi isipokuwa iwe kwenye msikiti unaosimamisha swala ya nini? Ya jamaa. Idha kanat, ni pale utakapokuwa muddatul itikafi, muda wa itikafu yake, tatakhallaluha salatu mafrudha, utaingiliwa na swala ya nini? Ya faradhi. Wa kana almutakifu, na akawa yule mwenye kuitakifu, mimman tajibu alaihi aljamaa, ni katika yule ambaye inamlazim jamaa. Wengine wanasema salatu aljamaa ni wajibu, eh? Tumefahamiana. Wakana, na ikawa yule mwenye kuitakifu, mimman tajibu alaihi aljamaa, ni miongoni mwa yule ambaye inamlazim swala ya jamaa, kwamba adhana ikisomwa anaisikia, na kama haimlazim kwake yeye kwamba ni sunnatu muakkada kama alivyosema wengine. Lianna al-itikafa, kwani hakika itikafu fi masjidi la tuqamu fihi salatu aljamaa, kuifanya ndani ya msikiti ambao haisimamishwi ndani yake swala ya jamaa, yaqtadhi tarka aljamaati, itapelekea kuiacha jamaa, wa hiya wajibatun alaihi, na hiyo ni wajibu juu yake. Hizi kauli zipo na zina nguvu sawa sawa, tumefahamiana. Kwa hiyo ikija sunna ufahamu ni muakada, na sunnatu muakada ni kurba ya faradhi. Maana yake saa ingine wameipa uzito wa faradhi ili mtu asije akadharau kabisa swala ya jamaa. Au takrara, au itapelekea kukariri khuruji almu'takifi, kutoka yule mwenye kuitakifu, kula wakati itapelekea yeye atoketoke tu kwa kufuata msikiti unaoswaliwa swala ya jamaa. Wa hadha, na hili ikiwa litamfanya yeye akose swala ya jamaa kwa msikiti aliyoitakifu, tumefahamiana, yunafi almaksuda, linaondokana na makusudio, yani linakwenda kinyume na makusudio, min al-itikafi, ya itikafu. Yunafi, linakwenda kinyume kwamba linakataa. Yunafi al-maksuda, linaondosha makusudio. Tumieni hii sasa. Yunafi al-maksuda, linaondosha yale makusudio, min al-itikafi, ya itikafu.
Tumefahamiana eh? Ama almar'atu, ama mwanamke yeye, fayasihu itikafuha, inasihi itikafu yake, fi kulli masjidin.